Baraza la Viongozi wa Dini Mbalimbali kwa Ujenzi wa Amani Tanzania IRCPT limezindua mtaala wa kufundishia somo la amani ambao utatumika kwenye shule za msingi nchini, lengo likiwa kuwajengea uwezo wanafunzi kujua umuhimu wa amani, kuvumiliana na kuheshimiana kwa mustakabali wa baadaye wa taifa hili. Tupate taarifa zaidi.
Mtaala huo utakaotumika kufundishia wanafunzi wa darasa la tatu hadi la sita pamoja na mambo mengine unalenga kumwandaa mwanafunzi kuelewa haki za binadamu, elimu ya uraia na uzalendo, elimu ya familia, uvumilivu wa kidini, dira ya maendeleo ya taifa, jinsia na elimu ya amani. Viongozi wa dini mbalimbali wamekutana jijini Dar es Salaam kujadiliana juu ya amani na namna ya utekelezaji wa mtaala huu ambao kwa sasa utaanza kutumika kufundishia kwenye klabu za amani zilizopo kwenye shule na zitakazoanzishwa nje ya shule, huku mazungumzo yakiendelea kuishawishi serikali kukubali utumike rasmi mtaala huo.
Katika kitabu kile mtaona kwamba kule mwishoni baadaye kutakuwa mtaona mtaala maalum wa darasa la tatu mpaka la sita wa amani, lakini pia mtaona mitaala ya somo la amani la kuanzisha peace clubs ambazo tunadhani kwamba vijana wetu tukiwaleta pamoja, vijana wetu wakahamasishwa kupenda amani na kuwa watu wa amani, Tanzania kwa miaka mingi ijayo itakuwa ni nchi ya amani.
Ili kujenga mawazo ya amani yawe na uonekano wa umuhimu wake, vile tunaona umuhimu wa mtoto kujua hesabu, kujua na kadhalika, ni muhimu vijana wetu waelimishwe katika masuala ya amani.
Sasa lazima tujipange kuhakikisha kwamba sote ni wadau wa amani, tusimame pamoja nyuma ya IRCPT, nyuma ya kamati zetu za amani, kuhakikisha kwamba tunaishi kwa upendo na amani, na kila mmoja akimtafuta Mola wake ipasavyo.
Matunda ya kazi hii baada ya uzinduzi rasmi itategemea sana juhudi zetu katika kufanyia kazi mtaala huu, kwa maana ya kusimamia utekelezaji yake ili ulete matunda tarajiwa.
Mtaala huo umeandaliwa kwa pamoja na Baraza la Viongozi wa Dini Mbalimbali kwa Ujenzi wa Amani Tanzania kwa kushirikiana na asasi ya KAICIID, ukiwa na mwongozo kwa mfundishaji na namna ya kumsaidia mwanafunzi. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.